Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameruhusu wafanyabiashara wa soko la Karume kurejea na kuendelea na biashara kwa kuwekewa mpango mzuri, ambapo wafanyabiashara wa soko hilo wamepongeza uamuzi huo na kuishukuru serikali. Akizungumza wakati wa mkutano wa hadhara na wafanyabiashara hao mara baada ya kupokea taarifa ya ripoti iliyoundwa kuchunguza chanzo cha moto, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema rais ameelekeza pia uwepo utaratibu mzuri wa kuzuia moto, kuhakikisha hakuna atakayedhulumiwa eneo lake na kutoa ruhusa kwa wafanyabiashara kujenga vibanda kwa gharama zao.
Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Mimi ndio kiongozi nayemwakilisha Mheshimiwa Rais hapa kwa shughuli zote za serikali katika mkoa huu. Tumekaa, tumeangalia kwamba hivi leo wale watu wameunguliwa soko, tumetoka kuwapanga, tuwaambie tuwajengee soko hapa, si miezi 36. Hivi hawa watu watakwenda wapi miaka mitatu mpaka ujenzi ukamilike? Na eneo lile ndio wanakopatia riziki. Niseme Mheshimiwa Rais wenu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ameniambia mkuu wa mkoa waruhusu warudi. Na yeye Mama Samia Suluhu Hassan anathibitisha kauli mbiu yake, kazi iendelee. Ila akaniambia muwaratibu wasirudi kiholela, mkakae. Ndio maana nataka nyie kamati, mmekuwa watu wazuri, wawakilishi wazuri wa wenzenu, mkae. Kuna watu hapa, maana kesho ndio ilikuwa tuwasilishe. Kesho mkae na wataalamu, muelekezane vizuri. Sitaki mtu adhulumiwe kibanda, wote wapate. Kwa hiyo mturuhusu wataalamu wakae na kamati, mshirikiane namna ya kurudi. Kwa hiyo mtajenga wenyewe kwa gharama zenu.